Kuwa na amani. Naomba uwe na amani kabisa. Ni kitu kisichowezekana kwamba Manyanya akakupa talaka wewe kama njugu au kiholelaholela bila kuwa na kikao cha na wazazi wake. Wazazi ndio sisi hapa. Toa taarifa hivi juu kwa juu tu hivi, nimefanya hivi, inawezekana wapi? Mimi nakwambia kabisa mimi hiyo tu talaka. Wewe unaifahamu talaka hiyo?
Hapana, wala sijui mume wangu.
Basi wewe tulia. Akifika hapa sio anakwenda kumsikia akaoga akafanya hapa tunakuja kumaliza mambo masuala. Wewe vai, umenielewa? Wewe huyu mwanao yuko wapi?
Nilishaongea naye, amesema anachukua bajaji ataingia sasa hivi.
Anachelewa chelewa. Ni shida kweli hapa.
Karibu. Sio hapo mume wangu.
Yes, karibu sana mtazamaji wa BMP Entertainment. Kama ndio kwanza unaanza kutufuatilia, basi nikukumbushe kusubscribe YouTube channel hii ili kuendelea kutunga mkono na kupata notification pindi ambapo tunakuwa tunaongeza uchambuzi wa episode inayofuata katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Dunia. Na nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa ili tuendelee kuijadili kwa pamoja, tuendelee kueleweshana pale ambapo panapobidi. Kwa pamoja tunachangia uelewa, tupate ile knowledge pana kabisa kuhusiana na tamthilia hii ya Dunia. Kubwa zaidi, kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza katika episodi ya 139, lakini leo na kualika mpenzi mtazamaji wangu wa BMP Entertainment katika episodi ya 140. Sasa tumekuja kuona katika episodi iliyopita kwamba Mati na Manyanya tayari wameenda nyumbani kwao ambapo wamemkuta Violet ambaye Violet ni mke wa Manyanya. Sasa baada ya rapsha ambazo zimetokea katika familia yao, Manyanya sasa hivi yupo kwa Mati na burudani zinaendelea kama kawaida, lakini Violet akaona haitoshi akaenda kwao na Manyanya, kwa maana kwa mama yake na baba yake. Sasa kuna mambo ambayo yamejitokeza. Violet amepeleka malalamiko yake kuhusiana na kila kitu ambacho kinachoendelea katika familia yake, lakini Manyanya bila kujua kwamba nyumbani kwao kuna jambo, Violet ameenda kwao, alikuwa fahamu hilo, na ndio maana akapata ujasiri wa kwenda nyumbani akiwa ameongozana na Mati pamoja na mtoto wake. Sasa kuna kitu ambacho ni lazima kimeleta sitofahamu katika scenario hiyo. Mati ameshangazwa sana kwa kuona pale ukoo umejumuika kwa pamoja, kwa maana ya mke wa Manyanya pamoja na familia yake kwa pamoja, kama wanawasubiri kwa hamu kama jinsi ambavyo tumeshuhudia katika episode iliyopita. Je, ni kipi ambacho kinaweza kikawa surprise kwa Mati ambaye yeye alikuwa hajui kinachoendelea, lakini pia Violet hakutegemea kwamba mume wake Manyanya atakuja na Mati. Sasa kuna kitu ambacho lazima kitokee pale katika nyumba ya baba yake na Manyanya. Lakini tukiachana na sakata hilo, tunakuja kuona kwamba Mudi ameingia kwenye mikono mibaya sana. Mudi anaenda kuingia kwenye changamoto kubwa sana. Ameanza kujihusisha na mahusiano na mwanafunzi ambaye anaitwa Debora. Lakini kitu ambacho nimekipenda binafsi kwa Mudi ni kwamba analijua kosa analolifanya, na mwanzo ameonyesha kutokufurahishwa, kutokumpokea yule binti na kutaka kumfukuza, lakini hali imekuwa ngumu kwa upande wake, kama tunavyojua kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Lakini kitachokuja kutokea asije akamlaumu mtu. Kila mtu ana mtazamo wake juu ya kuwa katika mahusiano na mwanafunzi. Unamshauri nini Mudi kwa hili ambalo anaenda kulifanya? Tuandikie katika eneo letu hilo la comment ili tuendelee kujadili kwa pamoja sakata hili ambalo Mudi amelivaa kichwa kichwa. Kuna kitu naamini kitaenda kujitokeza katika maamuzi haya ambayo ameyafanya. Binti of course ni mzuri, na yeye alikiri kabisa kwamba ni mzuri, na ndio maana hana uwezo wa kumwacha, na sasa hivi anaenda kama ticha mzungu. Una kipi cha kuzungumza katika hilo? Basi tuandikie katika eneo letu la comment ili Tuendelee kujadili kwa pamoja kama ambavyo ni tamaduni yetu. Ukiwa hapa BMP Entertainment, tamaduni zetu ni kujadili kwa pamoja, kupata maudhui sawa kwa kila mtu katika tamthilia hii ya Dunia. Lakini sambamba na hilo, kwenye upande wa pili katika moja na mbili tunamuona Kavumba tayari ameanza kufanya uwekezaji wake kama tunavyomjua katika episode nyingi nyingi ambazo zimepita. Uwekezaji wake umeanza kwa binti mrembo ambaye amekutana naye huko kijijini. Unahisi kitu gani ambacho kitamkuta yule binti baada ya kuanza kupokea uwekezaji kutoka kwa Mr. Kavumba? Ni nini kinaweza kikamkuta? Tuandikie katika eneo letu hilo la comment ili twende pamoja bila kumwacha mtu. Lengo letu hatutaki kumwacha mtu katika tamthilia hii pendwa ya Dunia. Kila mtu afahamu, kila mtu ajue kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni BMP Entertainment Bongo Movie Pro Max, na lengo letu kubwa ni kusaidiana kuelewa juu ya tamthilia zetu za hapa Tanzania. Una maoni gani juu ya hichi ambacho kinachoendelea? Lakini kikubwa ninachokifahamu mimi, tamthilia hii inazidi kushika kasi ya hali ya juu na kuhakikisha kwamba kila mtu atajifunza, ataelimika na kuachana na vitu ambavyo havifai, lakini vile ambavyo vinafaa basi ataendelea navyo, na mwisho wa siku target kubwa ni kufikia mafanikio. Mimi ni Mrisho Wise ambaye ninakuletea ufafanuzi na uchambuzi wa tamthilia hii. Karibu.